Karibu sana kwenye tetesi za soka leo, ikiwa ni siku ya 4 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Karibu sana, hii ni Talent Media, langu jina Ali Swale Mshana. Tuanzie kunako klabu ya Manchester United ambapo tunaambiwa wako tayari kumwachia kipa wa Cameroon Andre Onana mwenye umri wa miaka 29 jiunge na timu ya Saudi Arabia, kwani dirisha la usajili kwa ligi hiyo bado liko wazi. Lakini kiungo wa Brazil Casemiro ambaye ana umri wa miaka 33 aliamua kubaki Old Trafford badala ya kwenda Al Nassr ili kuongeza nafasi yake ya kucheza kombe la dunia 2026. Aliyekuwa kocha wa Tottenham Ange ameweza pia kutajwa kuwa miongoni mwa makocha wanaofikiriwa kuchukua nafasi ya Erik ten Hag huko Bayer Leverkusen baada ya Hag kutimuliwa kazi wiki hii. Sasa klabu ya Uturuki ya Fenerbahce iliyomtimua Jose Mourinho hivi karibuni pia inaweza kuwa chaguo lingine la Postecoglou mwenye umri wa miaka 60 ambaye aliipa Spurs ubingwa wa Europa League msimu uliopita kabla ya kutimuliwa. Arsenal walikuwa tayari kumuuza winga wa Brazil Gabriel Martinelli mwenye umri wa miaka 24 mwanzoni mwa dirisha la kiangazi, lakini dau la euro milioni 60 liliwatisha klabu zilizokuwa tayari kutoa si zaidi ya shilingi euro milioni 40. Winga wa Brazil Antony mwenye umri wa miaka 25 amesema alizungumza na Bayern Munich kabla ya kukamilisha uhamisho wake kutoka Manchester United kwenda Real Betis, klabu aliyowahi kuichezea kwa mkopo msimu uliopita. Klabu ya Juventus ilijaribu kwa muda mrefu kumsajili mshambuliaji wa Ufaransa Randal Kolo Muani mwenye umri wa miaka 26 kutoka Paris Saint-Germain, lakini Tottenham wakafanikiwa kumbeba. Manchester United bado wanavutiwa na kuongeza nguvu kwenye eneo la kiungo, lakini mkurugenzi wa soka Jason Wilcox hao ni kama ndio kipaumbele cha kwanza kwa sasa. Lakini Arsenal na Barcelona wanamfuatilia kwa karibu beki wa Nottingham Forest Murillo mwenye umri wa miaka 23 ambaye ni raia wa Brazil. Nyota wa Nottingham Forest Jota Silva ambaye ana umri wa miaka 26 bado anaweza kuondoka kwenda Saudi Arabia na au Uturuki baada ya mpango wa dakika za mwisho kujiunga na Sporting kuvunjika. Klabu ya Neom Sport Club kutoka Saudi inamtaka pia. Sasa Forest wanataka kukusanya fedha kwa kuuza baadhi ya wachezaji baada ya msimu wa kiangazi kununua wachezaji wapya 13 kwa kikosi cha kwanza. Na aliyekuwa kocha wa Wolves Gary O'Neil amesema hana haraka kurudi kwenye kufundisha na anasubiri nafasi sahihi na wakati sahihi licha ya kuzungumza na vilabu kadhaa. Hadi hapo mimi natamatisha tetesi za soka barani Ulaya. Langu jina Li Swali Mchana na hii ni Talent Media.